Na kampuni imesajiliwa kwamba Ayub Farid Michael Saab wameshitaki Jamhuri ya Muungano ya Tanzania mwaka 2019. Kama bado hiyo, kesi nyingine tukashtakiwa imesajiliwa kwa namba ARB/20/25. Walotukuwa wametushitaki sisi ni kampuni inaitwa Winshare Gold Corp, imeshitaki Jamhuri ya Muungano ya Tanzania mwaka 2020. Bado ndugu yangu, tukaja kushtakiwa tena. Tumekuja kushtakiwa na kampuni inaitwa Nachingwea UK Limited na Ntaka Nickel Holdings Limited. Wameishitaki serikali na kesi hii imesajiliwa ICSID rasmi kwa usajili namba ARB/20/38. Haya makesi kama kampuni hii, kama ndugu yangu utaweza kusoma taarifa kamili ambayo ni taarifa ya kiintelijensia, ilikuwaje hasa migongano hii ikatokea, sio ile ambayo imewekwa kwa mitandao. Utaweza ukaumia moyo na ukalia sana, ni jinsi gani viongozi yetu ni watu wamekuwa wabaya kiasi kwamba wamekuwa tayari hawajali maslahi ya mataifa zetu, hawajali watu wanyonge vile inateseka, hawajali kama tuko na mahospitali ambayo haziko na madawa. Wamekuwa tayari wao wawape migodi hii watu wahovyo wengine na kutoa kampuni ambazo ziko na masifa, na wakakuwa tayari tulipe madeni ambazo pesa zake namba yake peke yangu mimi sijui kuitaja. Ndugu yangu, kama hiyo bado haitoshi, kuna kesi namba 8 imesajiliwa kwa namba ifuatayo ARB/21/6. Kampuni inaitwa Montero Mining and Exploration Limited imekuwa imeishitaki Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kwa mwaka ambayo inaitwa 2021. Wametushitaki kampuni hii, hii ni kampuni ya Canada imetushitaki sisi, na jambo hili nimesoma taarifa ya siri kabisa, licha ya ukweli kwamba ilikuwa wakati ya Magufuli, lakini ilikuwa inatokana na mikataba ya wizi na mibaya sana ambayo ilikuwa imefungwa na kabla ya na Rais Bwana Mrisho Kikwete, jambo ambayo kwa sababu tu rais ya wakati hiyo ya Tanzania Magufuli aliumizwa sana na aina ya mkataba mbovu kabisa ya mali zetu, akaona ni bora hata tuvunje kwa kuokoa maisha zetu za baadaye. Kama ndugu yangu hiyo bado haitoshi, tumeshtakiwa tena kwa kesi ambayo iko na mausajili namba ARB 24/42 na kampuni inaitwa Ecure Power and Catalyst Capital Limited. Wameishitaki Tanzania mwaka jana, mwaka 2024. Na hii kwa mujibu ya taarifa ya kiintelijensia imechapishwa na majamaa wa Italy, mtoto ya Rais Abdul anahusika kikamilifu kabisa kututia taifa hasara kwa kuvunja hii mkataba, na sasa tuko kwa madeni kubwa ambayo hesabu yake hatuwezi kuitaja hapa, na kwa sasa tuko kwenye kufanya hizo malipo. Bado ndugu yangu, kama itakuwa bado moyo wako haujaweza kukuuma kwa jinsi gani tuko watu ambayo tunavurugwa, na kutajia kesi nyingine. Ni kesi ambayo imesajiliwa kwa namba ARB/25/44. Tumeshtakiwa na kampuni ya Pan African Energy Limited. Wameshitaki Jamhuri ya Muungano ya Tanzania mwaka huu, pamoja na wakaishitaki na kampuni ya Tanzania Petroleum Development Corporation ambayo hii share yake kubwa kabisa inamilikiwa na rais ya Tanzania ambaye alikuwa anajulikana kwa jina yake Jakaya Mrisho Kikwete. Ako na mikoa, anauza ma petrol. Amehiari kwamba kwa sababu tu yeye kuweze kufanya mambo kwa raha zake ameitia nchi kwa migogoro, na kwa sababu tuko na rais ambaye Mungu bado hajampea busara ya kutosha na hako na upeo mkubwa, amekubali kuitia taifa kwa mashida. Ndugu zangu, nimetanguliza mwanzo kusema kuna kesi zaidi ya 21 ambayo tumeshtakiwa sisi. Sidhani kama nitakuwa na nguvu ya kuendelea kuzitaja zote, lakini nimewapa taarifa muhimu ambazo mnaweza peke zenu mkakwenda kusoma na mkaona. Naomba kumalizia kidogo, halafu tuwape kaka zetu kina Twaha waweze kuanalyze hii jambo ni nini hasa maana yake kinchi.
Kwa ufupi ndugu yangu, hii shirika ya ICSID ni shirika ambayo ya kimataifa. Maana yangu ni hivi: kama kuna mwekezaji yeyote yule ambaye ni tajiri kweli anataka kuja kuwekeza nchi ya Tanzania, anawenda kuomba ripoti hapa kwa hii shirika juu ya Tanzania. Maana yake, kwa mfano, kama mimi ninakuwa nataka kumuoa mwanamke, naenda kuulizia taarifa zake. Je, huyu mwanamke ana matabia gani? Huyu mwanamke anafaa ama vipi? Huyu mwanamke ana rekodi gani mbaya? Maana yangu ni kwamba kwa mujibu ya taarifa ambayo imechapishwa na shirika the website inaitwa icsid.worldbank, imethibitisha kwamba kuna mashirika za kimataifa ambazo ziko na mapesa mingi sana zimetaka kuja kuwekeza Tanzania kwenye mambo ya utalii, kwenye viwanda vya bahari, pamoja na kuweka maviwanda ya uvuvi mkubwa sana. Wamehairi kuja kuleta mapesa zao kwa nchi yetu kuja kuwekeza baada ya kupata ripoti chafu juu ya nchi yetu inotoka kwa CSID kwamba hatuko waaminifu, kwamba ni watu ambazo tunavunja mikataba kwa maovyo ovyo, kwa sababu tu ikiwa mke ya rais ama mtoto ya rais kataka dola 800,000 ama dola milioni 1 akafanya mambo za raha zake, akifuata hizi kampuni hazijampea, anaweza akavunja. Ndugu yangu, naomba kukuonesha ni kwa jinsi gani chama ya CCM pamoja na serikali ya Tanzania wameivuruga Tanzania, wamevuruga uchumi ya Tanzania, na wao ndio sababu ya kufanya raia ya Tanzania au kuwe anauza njugu kama anavyosema Kaka Sama, ama akuwe anaziba maplastiki ya manini inaitwa masufuria. Ndugu yangu ya Kitanzania, hakuna njia nyingine yoyote ile kwa sasa tunaweza kusafisha ama kuondoa hawa majamaa isipokuwa kufanya maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo, kwa sababu kwa mujibu ya taaluma ya kuondosha serikali haramu ziko manjia tatu tu ambayo hii somo nimeshawapea, nitarejea kwa ufupi kwamba njia ya kwanza inaitwa political paralysis, njia ya pili inaitwa administrative paralysis, na njia ya tatu inaitwa protest paralysis. Nikisema political paralysis maana yake kama kuna nchi ambayo iko wanasiasa wana nguvu sana na ipo uhuru wa wanasiasa, wale wanasiasa ama ile vyama ya siasa mbili kubwa zikigombana, serikali inaweza ikaparalyze na ikapelekea watu nyingine wajiuzulu. Jambo hiyo ndugu yangu haiwezekani tena kwa sasa hivi, kwa sababu vyama vya siasa vya kipinzani vingi ni vyama ambavyo vinatumika na chama tawala. Kama ile chama ya yule mjamaa niliyowaambia mwenye matobotobo ya uso, ni mjamaa ambaye iko ushahidi ya kiintelijensia kwamba chama chake kimekuwa kinapata kimeanzishwa na Bwana Kikwete, na chama ambayo kidogo inaaminika kwamba wako wanasiasa wa kweli kabisa ambao walikuwa wanaweza kuifanya political paralysis, tayari wameshauliwa, tayari wamewekwa majela. Kama ukimwangalia bwana Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ndio mtu pekee ambaye ipo rekodi iliyoandikwa kabisa ya ushahidi kwamba amewahi kufanya political paralysis. Amewahi kufanya political paralysis kwenye shirika ya ndege ya Tanzania. Amewahi kufanya political paralysis akapelekea kwa ripoti yake ya kwenye bunge waziri mkuu Bwana Edward Lowassa akaondoka kwa serikali. Hii yote imefanywa na wapinzani ya kweli. Sasa serikali wamejaribu kumuua mjamaa na kwa sasa yuko jela kwa kesi ambayo anaweza akanyongwa ama kuuliwa. Maana yangu kwamba msitegemee yule mjamaa wa matobo kama anaweza kuiletea nchi yetu political paralysis, kwa sababu yule sio mkweli. Na njia nyingine ya kutoa maserikali nimewaambia kwamba inaitwa administrative paralysis. Maana yake kwamba wale watumishi wa serikali wagome kufanya kazi kwa sababu serikali. Kwa mfano mapolisi, usikie siku wanaandamana wanasema hatufanyi kazi kwa sababu tumeona mikataba ile iliyovunjwa alotaja Habil, hatukubaliani nayo, tunataka report. Ama jeshi igome kufanya kazi, ama madaktari, ama walimu, jambo ambayo kwa sasa haiwezekani tena kwa sababu CCM imecheza na maakili ya Watanzania, wametafuta maprimitive na watu ambayo wanatoka UVCCM ndo wamewapa udaktari, ndo wamewapa ualimu, ndo wamewaweka wizara ya ardhi na wamewaweka mawizarani mote. Maana yangu kwamba huwezi kukuta hawa watumishi Wakaigomea serikali kwa sababu wao ni maprimitive na ni watu ambazo zimetoka kwa chama ya CCM, sio watu ambayo walikuwa na elimu. Wamejitokeza baadhi ya watu wachache ndani ya Chama ya Mapinduzi kama bwana Profesa Assad na yule Warioba, ni watu ambayo walijaribu hivyo, lakini hawajakuwa na nguvu. Hivyo basi, ndugu yangu, njia pekee yake iliyobakia kuondosha hizi mambo ni kupitia protest paralysis, kufanya maandamano mpaka tuhakikishe tunaiparalyze serikali. Ningeomba kusimamia hapo niweze kuwapa kaka zetu nafasi ya kuchambua hii ripoti ambayo ya kuvunjika kwa mikataba kwa sababu ya ulafi wa familia za serikali na dhidi ya ushahidi ambazo nimewekea, alafu tuendelee na mambo nyingine. Asante sana, na ninaomba Mungu akibariki hii kikao yetu na atupe busara za kuendelea kuzungumza. Naomba sasa niwasikilize na nyinyi. Asante.
Unaweza ukachangia kidogo.
Kaka Sama,
Naam.
mimi hapa nimekaa mbele ya kompyuta, yani mpaka kompyuta yangu imechanganyikiwa kutokana na taarifa nilizokuwa nazifuatilia hapa. Kwa kitu alichokisema Habili, hakuna uongo, hakuna vizingishio, yani kuna vingine vingi nimeona, yani mpaka pressure inanipanda jamani. Samahani, aendelee mwingine hapa. Twaha, karibu sana, fungua mic.
Asante. Of course kuna baadhi ya taarifa nilikuwa nimezijua hapo nyuma, lakini kuna baadhi ya taarifa mpya ya ufisadi ambao umetisha kwenye taifa. Sasa nitazungumza kwa ufafanuzi tu ili watu waelewe nini alichozungumza Habil. Kwanza nimpongeze, anafanya kazi nzuri sana na Watanzania wanataka watu kama hawa watumike katika nchi yao. Jambo la kwanza, unapovunja mkataba, mkataba una masharti yake. Kama mtu anakuja kwako anakujengea nyumba, mkataba unasema kabisa ukivunja mkataba njiani basi utanilipa ile gharama ambayo ulitakiwa unipatie nyumba itakapokamilika, utanilipa hata kama nyumba yako haijakamilika. Kwa lugha rahisi kabisa iko hivi: unapovunja mkataba inamaanisha unatumia, kama ulikuwa na mradi wa kujenga shule, ulikuwa na mradi mkubwa wa kujenga halmashauri, ulikuwa na mradi mkubwa wa kujenga reli. Ukivunja mkataba na mtu inamaanisha unamlipa, unatafuta mkandarasi mwingine, utatafuta pesa nyingine ya kumlipa mkandarasi mpya, huku unamlipa mkandarasi mwingine ambaye umevunja mkataba. Hiyo ndio changamoto. Na hii mikataba sio kama unaivunjia Tanzania, unaivunjia nje ya Tanzania. Kwa maana unalipa kwa dola, haulipi kwa pesa ya madafu ya Tanzania. Kwa hiyo unakusanya pesa ya madafu ya Tanzania ambayo dola moja ni sawasawa na zaidi ya 2600 ya sasa. Kwa hiyo inamaanisha unalipa pesa nyingi zaidi. Ndio maana unakuta marais wote waliotangulia Tanzania, Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Rais Mwinyi, Rais Mkapa, Rais Kikwete, Rais Magufuli, kwenye utawala wao hawa marais nadhani wako sita kwenye utawala wao tangu uhuru mpaka anaondoka Magufuli madarakani, wote sita nadhani kwa pamoja walikuwa wamekopa trilioni 60 kwa miaka zaidi ya 60, walikopa trilioni 60. Huyu Rais Samia huyu amekaa madarakani miaka 4, amekopa trilioni 47. Kwa sababu gani? Hii mikataba yote ambayo wanavunja, hawana fedha za ndani wa kukusanya kwenye fedha za madafu za Tanzania waende wakalipe hayo madeni. Wanakopa nje ili hizo fedha ziende zikalipe madeni huko nje. Na sasa hivi wamepigwa ban kwenda kukopa mikopo ya nje. Ndugu zangu, maisha yatakuwa magumu kwa sababu ile pesa ya kulipa madeni walikuwa wanakopa nje waende wakalipe madeni. Sasa hivi wataongeza ushuru wataongeza tozo, wataongeza ushuru wa halmashauri, wataongeza kodi ili wakusanye pesa kidogo wawali hawa manyang'au waendelee kuwa madarakani.
Iko hivi, tarehe 9 Disemba, ukikaa ndani ndugu yangu, ukikaa ndani hali itakuja kuwa mbaya zaidi. Lazima tumalizane na hao watu ambao wamechoka fikra. Cha kwanza tukishamalizana nao, hatuwezi kuwaacha, tutawafilisi mali zao. Kwa mfano huyu Abduli huyu tutamfilisi kila kitu, atabaki na msuli, ataenda gerezani, hawezi kubaki uraiani. Mama yake atahukumiwa kunyongwa kwa kesi ya mauaji. Abduli na watu wake wote walioifilisi Tanzania na kuisababishia madeni ya kutisha, wote wa Chama cha Mapinduzi, hawa tutawafilisi. Hata vijiko tutauza kwa mnada, wataenda magereza. Wanaostahili kunyongwa watanyongwa. Hii nchi hii sio ya baba yao, nchi ni ya Watanzania. Katiba imeandikwa Tanzania ni jamhuri ya Watanzania, sio kikundi cha watu wachache walioifilisi nchi. Tuna madini ya Tanzanite ambayo hayapatikani sehemu yoyote isipokuwa Tanzania. Leo hii mnavunja mikataba, tunalipa kwa gharama zetu, mmekalia viti, hakuna miradi yoyote, vijana hawana ajira, watu wachache wananufaika na Tanzania. Hatuwezi kukubali. Tarehe 9, ndugu zangu wa Tanzania, msimwone Abili kama amepoteza muda hapa. Anachozungumza Abili ni kitu cha muhimu, kinakwenda kuathiri maisha ya kila Mtanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, suluhisho la haya yote ni tarehe 9, ni kufurulusha kibaka CCM na makopo yake yote. Kwa hatua ya sasa ni hayo, tusizani kama nina lugha nyingine ya kuzungumza zaidi ya hiyo. Asante sana.
Asante sana Twa.
Sana toa.
Asante sana, asante sana. Kwa kweli umepiga nondo mle mle. Jamani, nadhani mmeisikia hotuba ya Abil. Amechambua hayo makampuni yote yaliyovunjwa mikataba na nchi yetu. Jamani, hebu fikirieni kweli kama zile kampuni zina makosa, tuseme kampuni zina makosa ndio zifike 21. Hebu fikirieni. Haya, kampuni zina makosa ndio ziwe 21. Mpaka huko wanakoenda kushtaki watu wakienda kuomba ushauri wa kwenda kuwekeza, ile mahakama inawaambia usiende. Hebu fikirieni Tanzania ilivyo. Afu hii ilikuwa ni siri. Haya mambo yalikuwa ni siri. Hata hao waliotuambia leo turudie hii mada ni hao hao wa ndani ya CCM. Hao hao ndani ya CCM.